Mchekeshaji Jol Master ameamua kuwatupia dongo Watubaki. Watubaki hawa ni wachekeshaji ambao walijiondoa Cheka Tu. Kama unakumbuka vizuri kipindi kile Cheka Tu wanafanya makubaliano ya kufanya kazi na Diamond Platnumz kupitia Wasafi TV. Kuna mgogoro wa kimaslahi ulitokea na Koi alishawahi kuja hapa, Koi Mzungu hapa SnS, akafanya interview akaelezea kile ambacho kilitokea. So baadhi ya wachekeshaji wakajiondoa Cheka Tu na kuunda kundi lao ambalo wakaliita Watubaki. Sasa nao pia wamekuwa wakifanya show kama Cheka Tu ambavyo wanafanya kila mwisho wa mwezi. So walichokifanya, Jol Master amekwenda kwenye page yake ya Instagram, ameweka tu ujumbe unaosomeka kwamba mimi mtu mmoja nina watu kuliko Watubaki. Kwenye caption pia ameweka emoji ya kucheka na kwenye huo ujumbe wake kuna emoji ya kucheka. So anaandika hivi kwa sababu gani? Ni kwa sababu mwisho huu wa mwaka Jol Master amefanya show kubwa sana huko Mwanza, show ambayo ameifanyia promo kubwa sana. Kama unamfollow kwenye page yake ya Instagram utakuwa uliona, na kiukweli imeweza kufanikiwa kwa sababu amepata watu. Show ilifanyika pale City Mall Mwanza nafikiri, na alijaza sana. Sasa hii ni kutamba tu baada ya kufanikiwa, yeye mtu mmoja ameweza kujaza watu, wamekuja kumsupport kwenye show yake. Mwanza ni nyumbani kwao, kwa hiyo watu wengi wali show up kwenda kwenye show yake, wakanunua tickets na vitu kama hivyo, na mambo yamekwenda vizuri kabisa. So hapa anatupa dongo kwa Watubaki kwamba yeye ana watu, ni mmoja lakini ana watu kuliko Watubaki. Anaongea hivi kwa sababu yeye anatoka katika kundi la Cheka Tu. Na Watubaki nimekueleza ni kundi ambalo lilizaliwa baada ya watu ama wachekeshaji wengine kujiondoa Cheka Tu. Kwa hiyo ndio hivyo, wamekuwa katika hizo battle za hapa na pale kwa sababu wote wanafanya show zao mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kumekuwa kuna hizo tambo sometimes, nani amejaza, nani hajajaza, nani ana watu wengi, nani ni noma, mambo kama hayo. Hapa Jol Master ni kama anawakejeli ama anawatania washikaji zake wa zamani kwenye kazi. Inawezekana ni washikaji nje ya kazi za uchekeshaji, lakini ile kikazi zaidi huyu yuko Cheka Tu, lakini wale wengine wako Watubaki, au vipi? Kwa hiyo hili ni dongo ambalo amelitupa huko kwa wachekeshaji wenzake. Kwenye comments hapo unafahamu tena wachekeshaji wanaandikaga vitu ambavyo sometimes ukipita kwenye comments hapo huwezi kuona povu hivyo, tofauti na labda angeandika msanii wa muziki anamponda msanii mwingine, ungeona hapa timu za watu zinavyoingia hapa. Lakini asilimia kubwa watu wengi wamekuja hapa wanacheka tu, wachache ndo hawa wamekuja kumwandikia vitu vingine tofauti. Kwa mfano huyo ameandika acha kufananisha Watubaki na vitu vya kijinga. Mwingine ameandika mcheza kwao hutunzwa, usijizime data kaka, utarogwa. Mwingine ameandika homeboy una maneno unakuwa kama sio ngosha bwana. Mwingine ameandika tulia wewe, hao ni watu bado hela, punguza maneno, bonda kazi zaidi, majivuno ndo downfall yako. Mwingine ameandika umeanza, tumekuonea huruma ulivyokuwa unalialia, ndo maana tukaja. Mwingine akaandika ushaanza jeuri. Mwingine ameandika show mikoani hata nani anajaza, kwanza hawajui, sasa fanya show da uone. Mwingine ameandika punguza maneno kaka, ongeza juhudi. Jol Master mdogo hapo unazingua, angalia comment zaidi ya 80%. Okay, so watu wengi kumbe wanamshambulia hapa. Kiukweli nilikuwa sija notice hii kitu mwanzoni hapa, nilikuwa naona comments nyingi watu wanacheka, lakini ukishuka chini hapa wengi wanamponda. Huyu ameandika mdogo wangu unazingua, angalia comments zaidi ya 8% zinaongelea lugha moja, sio kwa bahati mbaya, ndo ukweli wenyewe huo. Wewe pambana mambo yaende, sio hizo za kuanza kudisiana. Mwingine ameandika ongeza sauti, hawajasikia wa pembeni, umeanza dharau wewe dogo, tumekuja kwenye show yako kwa sababu tulikuona unahangaika mtandaoni tukaja kukusupport, kumbe huna akili. Mwingine ameandika du, kwa show ya Mwanza tu mzee, promo kibao, sema bora tu ulijaza manake ungeaibika. Mwingine ameandika ndio maana Wasukuma tunaonekana washamba kwa sababu ya kina Baraka the Prince kama wewe. Sawa, so ni baadhi ya watu ambao wanakuja hapa kumwandikia hizo comments Jol Master baada ya kuwadis Watubaki. Una mtazamo gani? Na wewe ni team Cheka Tu ama ni team Watubaki? Niambie kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.